Na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana anawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Aminieli na Lucy, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Sauti.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Mgeukie. Mgeukiane, angaliane.
Mimi Aminieli nakupokea wewe Lucy uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Lucy Stephen nakupokea wewe Aminieli Charles uwe mume wangu na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyeyaunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Kama mwalimu alivyofundisha. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Tikia amina. Haya, bwana harusi, chukua pete ya bibi harusi. Hii ni msimamizi.
Lucy, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mshike mkono wa pete. Rudi nyuma kidogo. Sawa, hivyo hivyo. Kwa sauti.
Aminieli Charles, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Au ndio nakaa hivi? Yeye, haya. Amechagua ndogo. Inatosha. Mmebadilishana?
Hapana.
Wapongeze. Kumbe na wao wanajua kuna kupongezana. Kuna hao wenzetu. Haya, mshike mkono, mshikane mkono. Wewe unapitia kule, ninyi mnapitia huku. Tuwaone. Mtakuwa mnatembea hivyo, sawa?